Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kutoka salama, japokuwa timu pinzani Azam ameweza kuibuka na pointi tatu muhimu. Kitu kikubwa mimi naamini kabisa, unajua sasa hivi Yanga tuko katika kutengeneza timu. Tunajua alikuwa Mwalimu Zahera, alisajili wachezaji, wachezaji wakaondoka, wakaja wachezaji wengine wapya, tukawa na master. Tulipokuwa na master muda mchache hapa, mara akaja mwalimu mpya. Kwa hiyo mwalimu mpya naye anakuja na nani yake na mifumo yake. Kwa hiyo bado sasa hivi mwalimu yuko katika kutengeneza timu ili kuweza kupata kikosi cha kwanza zaidi. Mimi naamini kabisa na naomba mashabiki wetu wa Yanga wasikate tamaa, kwa sababu huu ndio mchezo wa mpira na mchezo wa mpira siku zote una matokeo matatu. Leo tumepambana kadri ya uwezo wetu, wenzetu wamepata nafasi moja ile wameweza kuitumia. Sisi tumetengeneza chance nyingi lakini hatukuweza kuzitumia.
Haya, huyo ni Juma Abdul, nahodha msaidizi wa Young Africans ambaye alizungumza baada ya mchezo kuweza kumalizika, na kama ambavyo umeweza kumsikia amekiri baadhi ya makosa ambayo waliweza kuyafanya, lakini hii inaonyesha wazi kabisa kwamba kikosi chao bado hakijakaa vizuri, huku kocha Luc Eymael akiamua kuwacharukia wachezaji wa kikosi hicho baada ya kushindwa kutumia nafasi walizoweza kuzitengeneza na kupata mabao ya haraka ambayo yangewatoa mchezoni wapinzani wao. Wanazungumzia Azam kwenye mchezo uliopita. Eymael ametoa kauli hiyo baada ya kocha huyo kuanza vibaya kibarua chake kwa kufungwa mabao 3-0 kwenye mchezo uliopita dhidi ya Kagera, na kwenye mchezo wa pili uliofuata naye tena amepokea kipigo cha bao 1-0. Anasema kikosi chake kipindi fulani walionekana kuzidiwa sehemu ya kiungo na wapinzani na kuwapa mwanya wa kufunga, lakini walitengeneza nafasi nyingi kwenye eneo la hatari ambazo nyota wake walishindwa kabisa kuweza kuzitumia. Mwenyewe alisikika akisema kwamba mchezo ulikuwa mgumu, kwani wapinzani wetu walicheza kwa kujiamini na kumiliki sehemu ya kiungo. Pamoja na hivyo kwa kiasi fulani na tulikuwa wazuri kwa kutengeneza nafasi nyingi ambazo zilishindwa kuweza kutumika ipasavyo, alizungumza kocha mkuu Luc Eymael. Na kipindi cha pili ambacho wachezaji wake walionekana kurudia kufanya baadhi ya makosa yaliyowagharimu kipindi cha kwanza, licha ya kupewa maelekezo na kujikuta wakiwaacha tena wapinzani kuchezea mpira kwa uhuru na kuweza kufunga tena mabao mawili. Sasa kuto kufanya vizuri kwa Young Africans zinatajwa sababu mbalimbali ama zinatajwa sababu tofauti tofauti, ikiwemo hicho cha wachezaji ambao wengi wamesajiliwa wakiwa ni wapya kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans, lakini pia wamepitia kwenye kipindi cha makocha tofauti tofauti. Kwa hiyo zimetengenezwa timu nyingi hapo katikati mpaka kufikia siku hii ya leo ama mpaka wakati huu ambako Young Africans inaendelea kucheza kwenye mashindano mbalimbali. Sasa miongoni mwa sababu ambayo inatajwa ni pamoja na wachezaji wapya ambao wamesajiliwa, lakini huku wengine wakisema kwamba Yanga imefanya usajili ambao ni kama kuweza tu kuwafurahisha tena mashabiki kama ilivyokuwa kwenye dirisha kubwa la usajili lililofungwa mwezi wa 7 mwaka jana, anazungumzia 2019, huku akitajwa baadhi ya nyota wapya wa timu hiyo akiwemo raia kutokea Ivory Coast Jermaine Yikpe, ambaye yeye ameomba mashabiki wa timu hiyo kuweza kumpa muda, kwani watapenda baada ya timu kuweza kuzoeana na wachezaji wenzake ama yeye baada ya kuweza kuzoeana na wenzake. Licha ya Yikpe ambaye bado hajaaminiwa na kuweza kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans na michezo yote ambayo toka atue hajaanza, badala yake amekuwa akianzia kutokea benchi, na hii inaonyesha kabisa kwamba pengine Young Africans bado hawana imani na Yikpe Germain kuweza kumwanzisha kwenye kikosi cha kwanza. Lakini Haruna Niyonzima amesajiliwa na ameanza moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Yikpe ambaye alisajiliwa na Yanga katika kipindi cha dirisha dogo la usajili ambalo lilifungwa siku ya Jumatano wiki iliyopita, na ametoka katika klabu kubwa tu kutokea pale nchini Kenya, na aizungumzia klabu ya Gor Mahia na bado hajaonyesha kiwango cha kuweza kuwaridhisha mashabiki wa timu hiyo. Sasa pengine asije akawa kama yale yale ya kina Juma Balinya ambao walitemwa baada ya kushindwa kufanya vizuri kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Mwenyewe akizungumza jijini Dar es Salaam hapa, Yipe anasema kwamba anatambua uwezo na majukumu yake katika kikosi hicho, lakini kila jambo linatakiwa kuweza kupewa muda. Yipe anasema kwamba atajitahidi kuweza kufanya mazoezi kwa bidii ili kuweza kuwapa raha wanayanga, kwani anaamini uwezo wake ni mkubwa kuliko watu wanavyomfikiria baada ya kucheza na michezo miwili ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Namnukuu hapa anasema hivi: natambua presha mashabiki inataka mchezaji mgeni akiingia uwanjani lazima waone amefanya jambo kubwa. Naomba wasiwe na hofu juu yangu, nitawafurahisha tu, na hakuna mchezaji asiyependa kufunga au kucheza kwa kiwango cha juu, ila mechi inategemea na upepo wake. Alisikika akizungumza Jermaine Yipe na kueleza kuwa kwa muda mrefu alikuwa anatamani kucheza Yanga na nafasi ameipata, na wakati wake kuonyesha vitu adimu kwa ajili ya kuweza kuwavutia mashabiki ndio huu. Kwa hiyo mashabiki wawe na subira ama wawe watulivu, watafurahi kwa kiwango ambacho atakionyesha kwenye michezo yote ambayo Young Africans imecheza. Yipe Jermaine hajafanikiwa kuweza kupata nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza, na mara nyingi ama michezo yote ya hivi karibuni mchezaji huyo ameanzia benchi, na mchezo wake wa kwanza aliucheza kwenye mechi ya mtani wa jadi ama ile Simba pamoja na Yanga, ndo mchezo wa kwanza ambao Yipe Jermaine alipata nafasi ya kuweza kuanza kukitumikia kikosi hicho, na bado hakuonyesha makeke yake, na mpaka sasa hivi bado hatujakiona kile ambacho yeye mwenyewe anakisema kwamba atahakikisha mashabiki wa Jangwani basi wanaenjoy na kupenda huduma yake ambayo atakuwa anaitoa. Jermaine anaungana na mshambuliaji Mghana, mzungumzia Bernard Morrison ambaye rasmi tayari alishakwisha kutua hapa jijini Dar es Salaam na yuko kikosini tayari, alishaungana na wenzake kwenye kufanya mazoezi na bado hajafanikiwa pia kuweza kucheza mchezo hata mmoja, ama Yanga hawajamtumia Mgana huyo ambaye alitoa kwenye uwanja huo siku chache zilizopita akitokea nyumbani kwao, na aliweza kupokelewa na baadhi ya viongozi wa Young Africans na aliingia moja kwa moja kambini kwa ajili ya kuweza kufanya mazoezi na wachezaji wenzake. Na Yanga imemsajili mshambuliaji huyo ikiwa ni kuweza kutibu tatizo la ushambuliaji ama safu ya ushambuliaji ambayo kwa kipindi kilichopita ama kwa miezi kadhaa iliyopita ilikuwa inaonekana kuwa ni tatizo, hasa timu inapokuwa inatengeneza nafasi nyingi huku washambuliaji wakishindwa kabisa kuweza kupachika mabao. Kabla ya usajili wa dirisha dogo kufungwa siku ya Jumatano, Young Africans ilihakikisha kwamba inaimarisha kikosi chake na kuweza kuhakikisha kwamba pia inaleta ushindani, na kama ambavyo wamejipangia wao kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ama kutoa taji la ligi kuu bara ambalo liko mitaa ya Kariakoo na Msimbazi pale. Mara baada ya kuanza mazoezi na kikosi cha Young Africans, Morrison ama Bernard Morrison ambaye amezungumza na kuweka bayana ama kufunguka kusema kuwa ana furaha kubwa sana kwanza kujiunga na moja ya klabu kubwa Afrika, lakini pia amejipangia ama ana malengo ambayo ameyaweka ni pamoja na kuweza kufanya makubwa kwa kipindi chote atakachokuwepo Yanga, ikiwemo kuweza kutoa mataji. Hii ni ahadi ya walio wengi ama wachezaji wengi sana. Mtu yote ambapo anapata nafasi mara kadhaa ama mara nyingi, wote wamekuwa wakitumia kauli hii ya kusema kwamba nitahakikisha kwamba naleta furaha, lakini pia naipa timu yangu mataji. Morrison mwenyewe anasema kuwa amejiunga na Wanajangwani kwa ajili ya kuweza kuipatia makombe tu, na hajaja kwa sababu ya pesa, ila anaomba pia support kutoka kwa wachezaji na benchi la ufundi, viongozi pamoja na mashabiki wa timu hiyo ambao tayari wameanza kuonekana kutokuwa na imani na timu yao kwenye baadhi ya matokeo ambayo timu hiyo imeyapata siku za hivi karibuni ama kwenye michezo ya karibuni. Anasema kwamba hata waangusha mashabiki wa Yanga kipindi chote atakachokuwepo uwanjani, huku akiamini uzoefu mkubwa alionao na ataonyesha pia kile ambacho anacho. Bernard Morrison ambaye CV yake inavutia kwa sababu ameshazichezea klabu za DC Motema Pembe ya DR Congo ambayo alichezea, lakini pia Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini, lakini pia amefanikiwa kupita katika klabu ya AS Vita ya DR Congo, Ashanti Gold FC, lakini pia amepita katika klabu ya Hearts of Lions, zote za pale nchini Ghana. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa CV yake, kwa namna ambavyo inatazamika inaonekana kuweza kuvutia, na ndicho ambacho kiliwafanya Young Africans kuweza kumsajili mchezaji huyo. Nina furaha kubwa kuweza kujiunga na klabu kubwa Afrika niliyojiunga nayo kwenye msimu huu, na malengo yangu ni kuona timu yangu inapata mafanikio kutokana na uwepo wangu, na kikubwa ni kuhakikisha tunachukua makombe. Hilo linawezekana kabisa, kwani kama mimi mshambuliaji nitahakikisha ninatimiza majukumu yangu na kutumia kila nafasi nitakayoipata katika kufunga mabao, na uzuri huo uwezo nao wa kufunga mabao, na nao pia mashabiki wasiwe na mashaka juu ya uwezo wangu. Nimeondoka Motema Pembe mimi mwenyewe bila ya kufukuzwa, nikiwa nimefungia timu yangu hiyo mabao 16. Hivyo ninaamini nikiwa hapa nitaendelea na kasi yangu hiyo ya kuweza kufunga. Mimi nina uwezo wa kuweza kucheza nafasi zaidi ya moja, kwanza namba 7, 10 na 11, na itategemea na kocha anataka kuweza kunichezesha nafasi gani, na kutokana na mfumo atakaoweza kutumia na kuruhusu miguu, nitatumia pia miguu yote miwili katika kufunga bao, na nikiwa Yanga natamani kuweza kuvaa jezi namba 3. Sasa jezi namba 3 inavaliwa na Ali Mtoni Sonso kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Pengine kama watazungumza naye aweza akamkubalia na Mtoni akabadilishiwa jezi ama akapewa namba nyingine ya jezi kwenye kikosi hicho. Na hayo ni mazungumzo ambayo alifunguka Bernard Morrison baada tu ya kuweza kutia saini kuweza kuwatumikia mabingwa wa kihistoria na wazungumzia Young Africans. Kwa hiyo hii ni pressure kwa Young Africans pamoja na wachezaji wapya wakiwemo wa kigeni ambao wamesajiliwa lakini bado hawajaweza kupata nafasi kwenye kikosi hicho cha kwanza. Ni miongoni mwa kitu ambacho pia kinazungumziwa sana na wachambuzi mbalimbali wa masuala haya ya kisoka. Mtazamo wako ni upi? Ungependekeza kikosi gani ambacho kingekuwa kinaanza kwenye michezo ya hivi karibuni ambayo Young Africans watacheza? Hebu tuzungumze hapa na uiandike maoni yako, alafu nitayapitia na nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Kumbuka huu ni mwendelezo wa taarifa na ripoti mbalimbali ambazo zinaendelea kukufikia. Jiunge pia kwa ku subscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV. Asante kwa kuichagua, kuiamini na kuendelea kuifuatilia kwa ukaribu zaidi. Tukutane tena baadaye.